Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad huyu aliangalia watu namna wanavyolia siku ya Arafa, wakiwa pale Arafa, watu wanalia, wanayakubali madhambi yao mbele ya Mwenyezi Mungu, wanakubali wakitafuta tauba na kukubali madhambi yao walioyafanya, wakawa wanalia. Basi Fudail ibn Iyad akawaulizia baadhi yao, araaitum, mwaonaje, lau anna haulai, lau wangekuwa hawa, hunu mkusanyiko wa umma ulioko hapa Arafa, hunu mkusanyiko wa umma unaolia ndani ya Arafa ukikubali madhambi yao, ukitaka tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau wangekuwa hawa, swaru ila rajulin wahidin, wamekuwa kwa mtu mmoja, wamekwenda kwa mtu mmoja mwenye senti zake, wakamuomba, fasaaluhu danikan, wakamuomba daniq. Daniq ni aina ya pesa zisokuwa na thamani. Lau wangemuomba mtu pengine kama Kenya yetu tunaweza sema waende kwa mtu milionea kisha wamuombe peni moja. Ni kitu gani peni kwa mtu bilionea? Lakini mwaonaje, akana yarudduhum, je, angewarudisha? Hakuna peni moja, kwendeni zenu. Angekataa kweli? Akasema la, haiwezekani. Ule bwana angewapa peni kwa sababu peni haina thamani. Ndo akasema wallahi, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, maghfira ya Mwenyezi Mungu, msamaha mbele za Mwenyezi Mungu ni ahwan, ni mwepesi zaidi kuliko huu bwana kuwapa wao peni moja. Yaani nyinyi mwaona peni moja aweza kuwapatia kwa sababu huu bwana ni bilionea na peni haipunguzi kitu. Basi msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mwepesi zaidi. Mungu aweza kuwapa msamaha haraka zaidi, wala haipunguzi chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaimba shairi zake akisema, wa inni la ad'u Allah, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu, atlubu afwahu, nataka msamaha wake. Wa'lam, tena jua, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ya'fu wa yarham, ni mwenye kusamehe na vile vile ni yarham wa yarhamu, na ni mwenye sikitiko. Tuombeni sana msamaha kwa Mwenyezi Mungu, haswa katika siku hii ni Arafa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameihusisha kwa maghfira kwa waja wake pamoja na kuepusha na moto. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.